Unamiliki na unatawala milele. Asante kwa sababu tumesogelea madhabahu ya kwako asubuhi ya leo, uzungumze na mioyo ya kwetu. Kama vile ambavyo tumetoka kuomba saa hii, uwepo wa kwako uende na sisi tunapokwenda kusikiliza neno lako. Fungua masikio yetu ya rohoni na ya mwilini, tukapate kusikia yaliyo ya kwako, tukapate kusikia yatokanayo na wewe. Inawezekana kuna mahali tumechoka, inawezekana kuna mahali tumekata tamaa, inawezekana kuna mahali tumekosa faraja. Bwana Yesu, ukajionyeshe tena kwa upya kwa ajili yetu. Ninawaombea wale ambao wako mahali hapa, lakini na wale ambao wanaabudu pamoja na sisi kupitia YouTube, pamoja na redio, pamoja na Facebook. Mkono wako Bwana ukawaguse tena na kuonekana kwa ajili ya kwao. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, na kila aliye na pumzi na aseme amen. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele, na unaweza ukaketi panapo uwepo wa Bwana. Kipindi unaketi, endelea kumpigia Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Ongeza tena makofi mengi mengi mazuri na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Mpigie Yesu tena makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Mgeukie jirani yako wa kushoto na wa kulia, mwambie jirani, karibu nyumbani mwa Bwana. If it's possible, mgeukie jirani yako wa kushoto na wa kulia, mpe mkono, mwambie jirani, karibu nyumbani mwa Bwana, jirani, karibu nyumbani mwa Bwana. Na sio vibaya ukimtia moyo katika Bwana, mwambie kama kuna siku umependeza jirani, leo umependeza sana jirani. Alafu mpigie tena Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu muulize swali la mwisho, mwambie umekuja kanisani au umepitia kanisani? Hakikisha unamuuliza, mwambie umekuja kanisani au umepita. Manake kuna wengine waga wanapita, lakini naamini wote tumekuja kanisani, si ndio eti eh? Kama tumekuja kanisani, ongeza tena makofi mazuri mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyonipa, lakini kipekee zaidi nimshukuru sana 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 mchungaji kiongozi wa mahali hapa, Mchungaji Godlisten Nkya. Tupige makofi mazuri mengi na vigelegele kwa ajili kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kipekee nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ameendelea kutupatia, kuendelea kujifunza, kupata maarifa ambayo ninaamini kabisa kuna mahali inatupeleka na kuna kitu ametengeneza ndani ya maisha ya kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tuwapigie mafundi mitambo makofi mazuri sana. Aha. Alafu mgeukie jirani yako mwambie sauti leo iko vizuri. Basi tulikuwa na somo linalohusiana na uhusiano uliopo baina ya mikono ya mtu na uchumi wa kwake. Ndio somo ambalo tulikuwa nalo, na tukafika mahali ikatupasa tuingie kwenye ndoto. Sema ndoto. Ongeza sauti yako, sema ndoto. Tulitazama namna gani ambavyo mikono ya mtu inaweza ikafungwa kupitia ndoto, na baada ya hapo tukaona Roho Mungu akitukalisha hapo kwa muda mrefu kujifunza, kuelewa, kutambua, hasa tunapozungumza masuala yahusianayo na ulimwengu wa ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wiki iliyopita tumekuwa na wakati mzuri zaidi wa kuweza kujifunza habari za ndoto, na wiki linalokuja linaloanza na kesho. Wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia general knowledge, yaani maarifa ya ujumla yahusianayo na ndoto, na wiki linaloanza kesho tutakuwa tunaanza na utafsiri wa ndoto, ndoto na tafsiri za kwake, yaani dream interpretation. Tutaanza nayo siku ya kesho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu wamekuwa wakiota ndoto wako shuleni, shule walizosoma, na sasa hivi sio kwamba wanasoma, wameota wakiwa wako kwenye sekondari ambazo waliwahi kusoma, shule za msingi ambazo waliwahi kusoma, aidha ni chuo. Kuna wengine wamekuwa wakiota maeneo waliokuwa wanafanya kazi zamani, aidha ilikuwa ni kwenye kampuni fulani ama kwenye ofisi fulani. Kuna watu wamekuwa wakiota wananyonyesha. Tangia nimeanza kufundisha hili somo Jumapili hapa, Simu yangu ina ndoto zisizopungua 100 plus, yaani ni 100 na kuendelea. Ndoto ni nyingi na kila siku natumiwa ndoto, na kuna nyingine unasoma inafika kipindi unaishia katikati, unasikia tu kuomba kwa ajili ya mtu. Ni kweli watu wanaota ndoto. Na mtu mmoja alinichallenge akaniambia, kwa nini unafundisha ndoto lakini umeegemea kwenye upande wa madhara mabaya peke yake, uzungumzi madhara yaliyo mazuri? Kwa sababu tunavyosema ndoto zina athari, athari inaweza ikawa positive or negative, kwa maana ya upande mzuri ama ubaya. Na hili ndilo jibu ambalo nilimpatia katika research niliyoifanya ya miezi mitatu ambayo nimekuwa nikifundisha somo la ndoto. Katika watu 10 wanaokutafuta wanakusimulia ndoto ama wanaandika ndoto zao, katika watu 10 ni mmoja au wawili wanazungumza kitu kizuri ambacho kiko ndani ya ndoto. Lakini watu 9 mpaka 8 unavyovisikia linatimia lile neno la kwenye Biblia kwamba masikio lazima yawashe. Kwa sababu fikiria, mtu anakwambia anaota ananyonyesha katika ndoto na hajaolewa na ni binti, wakati mwingine mdogo. Mwingine anaota ana ujauzito katika ndoto, mwingine anaota anazini katika ndoto, na badi inafu anazini na wanyama. Kwa hiyo unaweza ukazisikiliza hizo ndoto, na kwa sababu tumekuwa na tabia ya kutokuzingatia vitu vya kiroho, wakati mwingine tunasema ni ndoto tu. Lakini wako watu waliota watu wamekufa kwenye ulimwengu wa ndoto, and it's happened, ikatokea. Wako watu wameota ndoto wanafukuzwa kazini kwenye ndoto, and it's happened. Wako watu wanaota ndoto nyingi sana, naweza nikazungumza ndoto nyingi sana. Wako watu wanaota wanavalishwa mavazi kwenye ndoto. Mtu mmoja akaniambia aliota anavalishwa gunia, aliota anavalishwa gunia, aliota anavalishwa gunia. Na baada ya hapo alinieleza vitu fulani ambavyo siwezi kuvizungumza baada ya kuota hiyo ndoto. Yuko mmoja aliniambia akaona yeye anaoga barabarani, highway, yuko na ndoo ya maji anaoga. Sasa unaweza ukachukulia tu ni kitu cha kawaida, lakini yani it wasn't, yani haiwezi kuwa rahisi sana tu ukaota tu from nowhere kwamba uko barabarani unaota unaoga highway. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama una amani na mimi nipungie mkono namna hii. Kwa hiyo kumekuwa na seals ya vitu hivyo, na nilichogundua, mtu yoyote akikueleza amekwama mahali, mtu anakuja anakuambia, mtumishi, kuna mahali napita sio pazuri, hapa nifurahishi sana. Alafu anakuambia kabla ya hili swala kutokea kuna ndoto fulani niliwahi kuota. Katika watu 10 wanaweza wakawa 8, wanaweza wakawa 9. Anakuambia mtumishi, kuna mahali napita, uchumi wangu ni kama siuelewi. Lakini kabla hajakwambia uchumi wangu siuelewi, lazima kuna ndoto atakusimulia. Lazima kuna ndoto atakwambia kwamba lakini kabla hii haijatokea kuna 1 2 3 4 5 vilitokea. Kabla fulani hakupotea, hakufa, kuna 1 2 3 vilitokea. Kabla hiki hakikutokea niliota hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikawa nawaambia watu fulani mahali fulani, nikawaambia nimejifunza kabla jambo lolote lile alijatokea linalohusiana na wewe, linalohusiana na mimi, Mungu lazima atawasiliana na wewe kwa njia ya ndoto kukupa taarifa kabla iko kitu hakijatokea. God will talk to you. Either liwe ni la kitaifa, either liwe ni la kifamilia, either liwe ni la kwako binafsi. Before alijatokea, Mungu atazungumza na wewe, atakupa ndoto. Lakini shida tulio wengi, we take it normal, tuna normalize, tunachukulia kawaida. Na hizi wiki mbili ambazo tumekaa hapa tukijifunza hizi habari, tumeona Mungu akifanya vitu vikubwa. Tumeona Mungu akiwasogeza watu mahali kiuchumi, kiafya. Kuna watu wanaota wako wagonjwa kwenye ndoto, na natoka kwenye ndoto baada ya siku kadhaa, ndoto inakuwa amina na kweli sawa sawa na kile alichokiona ndani ya ndoto. Kwa hiyo nilikuwa ninatamani nikueleze tu kwamba kuna vitu vingi vinaendelea, na unaweza ukadharau, ukazungumza unavyoweza kuzungumza, ukatumia scientific reasoning, intuition and all the stuff na vitu vyote unaweza ukazungumza, lakini nimekuja kukueleza ni mambo ambayo yanatenda kazi, na kwa sababu adui amejua walio wengi Wanapuuzia ama hawako serious kwenye masuala yanayohusiana na ndoto. Kwa hiyo amekuwa akitumia mlango mzuri aidha kuangamiza watu, aidha kuwagandamiza watu, aidha kufanya vitu visivyokuwa sawa sawa kwenye maisha ya watu. Na nimeona hivi ninavyozungumza wewe, mimi nina tangible evidences, uthibitisho wa unaoonekana, unaodhihirika kuhusiana na masuala ya ndoto. Mtu mmoja aseme ndoto. Ongeza sauti yako, sema ndoto. Ongeza tena sauti, sema ndoto. Alafu sema ulimwengu usioonekana wenye athari kwenye ulimwengu unaoonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kipindi napita pita kwenye Biblia, na niliwaambia watu, nafikiri kama sio Jumatatu, Jumanne, kipindi tunatengeneza msingi wa kwamba wiki ijayo tunaweza tukawa tunapita kwenye eneo la utafsiri wa ndoto. Niliwaambia jambo moja, nikawaambia msingi wa kufundisha ama msingi wa kutafsiri ndoto hautoki nje ya neno la Mungu. Chochote tutakachokizungumza, chochote tutakachokitafsiri, chochote tutakachokihubiri kuhusiana na ndoto hakitatoka nje ya kile ambacho kimeandikwa ndani ya Biblia. Kwa sababu ndani ya Biblia kuna watu waliota ndoto na ndoto zikatokea. Kwa hiyo inatupa kujua kwamba Biblia na yenyewe inathibitisha juu ya uwepo wa jambo hili. Biblia na yenyewe inatia mkazo juu ya uwepo wa jambo hili. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na 15, maandiko yanazungumza wazi kabisa ya kwamba Mungu hunena na mwanadamu mara moja, hata mara ya pili asipojali, kwa njia ya ndoto, kwenye maono ya usiku, usingizi wajiliapo watu wakiwa wamelala kitandani. Kwa hiyo Biblia ina prove Mungu anazungumza na watu kwa njia ya ndoto. Na kama nilivyokuambia kwamba kabla lolote halijatokea kwenye maisha ya kwako, Mungu ataileta ndoto. Kama hajamuotesha baba, atamuotesha mama. Kama hajamuotesha baba na mama, atawaotesha watoto. Kama hajawaotesha watoto, ataotesha mtu karibu yako. Hawezi kuruhusu kitu chochote Mungu kitokee kama hajaruhusu ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ukipishana na ndoto, umepishana na kitu kikubwa sana. Umepishana na jambo kubwa sana. Nilikuwa nawaza na nafikiri tuwaze sote kwa pamoja, labda unaweza ukapata angalau kamwangaza kazuri. Wote tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Kama unakumbuka kuzaliwa kwa Yesu, naomba nipungie mkono hivi juu kama unakumbuka. Leo niko darasani, yani leo hutanisikia nikihubiri. Nataka tu nikufundishe kwa toni ya kawaida tu. Wangapi tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu? Kama unakumbuka kuzaliwa kwa Yesu, nipungie mkono hivi juu. Okay. Yesu alivyokwisha kuzaliwa, moja ya ajenda ambayo ilizaliwa ama moja ya ajenda ambayo ilikuwa inapaswa itokee ilikuwa ni pamoja na yeye kuuliwa, kwa sababu Herode alitoa amri ya watoto wote ambao walikuwa wamezaliwa wa umri fulani wapate kuuawa. Na maandiko yanatuambia Mungu akapeleka ndoto kwa mtu aliyekuwa anaitwa Yusufu, baba yake na Yesu. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Sikiliza ile ndoto inavyosema. Yusufu, usimkatae Mariam, kwa sababu hiko alichobeba ni kitakatifu, na mtoto ambaye atamzaa ni mtoto aliye juu, na utamchukua huyo mtoto umpeleke Misri, kwa sababu Herode anataka kumwangamiza mtoto. Hiyo ni ndoto. Hiyo ni ndoto. Mungu anaachilia ndoto. Okay, ngoja niisome. Ngoja niisome. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Mathayo sura ya 2 mstari ule wa 13. Ngoja nikuonyeshe kitu pale ambacho naamini kitaachilia mwangaza kwako. Mathayo sura ya 2 mstari ule wa 13. Biblia inasema hivi: na hao walipokwisha kwenda zao, waliokwenda zao walikuwa ni mamajusi. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Kanisa sema katika ndoto. Ongeza sauti yako, sema katika ndoto. Biblia inasema tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumfuata mtoto amwangamize. Emsema kwa maana Herode.
Ongeza sauti yako, sema kwa maana Herode anataka kumfuata mtoto amwangamize. Sasa unisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Natamani nikupe kitu ambacho nafikiri kitaubariki moyo wako na utauchukulia serious ndoto. Herode ametangaza mbiu watoto wauawe. Mpango kazi wa Mungu kumwokoa mtoto Yesu aliyezaliwa haukufanyika physically. Maelekezo ya kumwokoa mtoto haikufanyika katika namna ya damu na nyama, haikupigwa simu wala hakutumwa mtu. Mungu kikubwa alichofanya, aliamua kumuotesha mtu ndoto. Biblia inasema malaika akamtokea Yusufu kwenye ndoto, yaani alikuwa anaota. Akaambiwa mbebe mtoto uende naye Misri huko, kwa sababu Herode anataka kumwangamiza mtoto. Mimi na wewe tujiulize swali, what if Yusufu angechukulia poa hii ndoto? Mimi na wewe tujiulize, kama Yusufu angechukulia kawaida hii ndoto, asinge take charge, asingeamua kuifuatilia na kuitendea kazi, nini kingetokea? Tunaenda pamoja mpaka hapo eh? Nimesema leo niko darasani. Leo hamna haya hakuna leo. Leo ni darasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najaribu kukuuliza, kama Yusufu asingeamua kufuata ujumbe, angeamka asubuhi afu angesema ni ndoto tu. Asingeamua kufuata ujumbe, nini kingetokea? Manake Yesu angeuawa na unabii uliotamkwa usingeweza kutimia. Sasa utaweza kufikiria kwamba aliyezaliwa ni mwokozi wa ulimwengu, lakini namna ya kumtunza kwake Mungu anaamua kutumia ndoto. Ndoto Yusufu anayoota imebeba maisha ya Yesu. Ni mara ngapi umeota ndoto ambazo zimebeba maisha ya kwako na umezichukulia kawaida? Mara ngapi umeota ndoto inayohusiana na mtoto wa kwako, baba yako, mama yako, whatever the case, ndugu uliyekuwa naye, chochote kile, uchumi wa kwako. Mara ngapi umeota ndoto and you take it easy? Kwa sababu Yusufu hii ndoto angeichukulia kawaida, manake tungekuwa tunazungumza Yesu angekuwa anauawa. Kwa sababu unaona kiima, dhima ya hii ndoto ni hii, kwamba mchukue mtoto uende naye Misri. Kwa nini? Herode anataka kumuua mtoto. Manake kutunza uhai wa mtoto, Mungu ilimlazimu atumie ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikie amen ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna kipindi Mungu kutunza uchumi wa kwako itamlazimu atumie ndoto. Kuna kipindi Mungu kutunza watoto wa kwako itamlazimu atumie ndoto. Kuna kipindi Mungu kutunza vilivyo vya kwako itamlazimu atumie ndoto. Sasa wewe ukichukulia kawaida ndoto, nilikuwa nawaambia watu jana mahali fulani, nikawaambia ndoto ni maisha. Ndoto ni maisha. Nikasema maisha kabla hajawa maisha ni ndoto. Ndoto ni maisha. Mtu mmoja akanitumia message Instagram akaniambia alikuwa anaota. Alikuwa anaota yupo kwenye msiba, wanaimba. Wanaimba. Sasa akawa anauliza, hivi tupo kwenye huu msiba, nani amekufa kwenye huu msiba? Anaona watu wako msibani na wanaimba nyimbo za faraja, tuonane milele. Watu wanalia, tuonane bandarini kule, nchi nzuri ametameta. Ananiambia nasikia watu wanaimba nyimbo za msiba na mtu aliyekufa simjui. Anasema ukafika wakati wa kuaga kwenye ndoto, ukafika wakati wa kuaga, wakamwambia wewe utaaga wa mwisho, subiri wengine kwanza waage. Watu wa Mungu, nazungumza hiyo ni ndoto, sio physical. Ndoto anaota. Akaambiwa wewe utaaga wa mwisho, subiri kwanza wengine wote waage, alafu utaaga wa mwisho. Kweli anasema amebaki wanaimba, wanaimba, watu wote wakamalizika, yeye akafika wa mwisho. Anasema mtumishi, naangalia kwenye jeneza, picha ninayoiona ni picha ya mume wangu. Anasema nikashtuka kutoka kwenye ndoto. Akasema ile ndoto ilinisumbua, Lakini I won't take it serious. Na anasema alimwadisia mwenza wake akamwambia, bwana, nimeota 1 2 3 4 5 hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wababa wengi tunadharau sana masuala ya kiroho. Wababa walio wengi sisi ni very ignore kwenye masuala ya kiroho. Akina mama mnisaidie basi, tuendeni kwa pamoja. Wakina baba tulio wengi kwenye masuala ya kiroho wengi tunapumbaza, na mimi nikiwa mmoja wapo. Mume wake akamwambia, mahisia hisia yako hayo na wewe. Mahisia amezidi sana. Kila akamwambia hapana, hiki kitu nimeota na kinanisumbua. Akamwambia hizo hisia zako. Kama vile ambavyo wakati mwingine sisi wahubiri tunaonekanaga tuna miemko. Yaani kwamba hizo yule kachangamka tu miemko. Haya, endelea kuona miemko. Ndio inayookoa watu, ndio watu wanaponya, ndio watu wanaendelea maisha, ndio biashara za watu zinaenda, ndio maisha ya watu yananyoka kupitia hii miemko ambayo mnasema wewe ni miemko. Manake baba, kuna wengine tukihubiri wanatuambia miemko, tumechanganyikiwa na miemko. Hii miemko ndio inaponya watu. Yaani kuna mtu hapa nikiwaka, akitoka hapa kesho anaenda kutoboa kwenye biashara. I don't know if I'm preaching to somebody. Kuna mtu nikiwaka, unajua kuna mtu yani kanisani kilichomleta apate changamko la moyo kwa sababu biashara imemsinyaisha, ndoa imemsinyaisha, kazi imemsinyaisha. Kwa hiyo Mfinanga akiwaka, kuna namna anaona inawezekana, naweza nikarudi na nikafanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo baba akacomment akamwambia hiyo miemko tu, mahisia mengi. Walimaliza miezi mitatu, yule baba akafariki. Lakini ilianzia wapi? Naomba mnijibu, ilianzia wapi? Hata hivi ninavyozungumza na wewe, kuna mtu mwingine anasema haya mambo wakati mwingine ni ya kufikirika. Nilikuwa nawaambia watu sasa hivi hapa nikisema hivi, kwenye kona pale kuna mtu amevaa nguo nyekundu na nyeusi, tuamkeni tuombe. Hata asiyejua kukemea atakemea. Natupa damu ya Yesu na mwaga. Nikakuta muombaji mmoja somewhere, tulikuwa tumeenda kwenye maombi ya usiku. Muombaji mmoja, nilikuwa nafundisha watu kuhusiana na damu ya Yesu hapa juzi, nikamwambia sikujuaga na maombi mengine ya damu ya Yesu. Kwa sababu sisi tumezoea tunamwaga, tunanyunyiza, tunapaka. Nikakuta mtu mmoja anaomba, Baba ninaomba. Oh, ninaomba, ninaomba Baba, naomba, naomba, naomba Baba. Nachimba mfereji katika ulimwengu wa roho. Nachimba mfereji, nachimba mfereji, nachimba Baba. Oh, namwaga damu ya Yesu ndani ya mfereji. Naimwaga damu ya Yesu. Afu akaja akasema, Baba napiga mbizi, napiga mbizi. Hey! Nikasema kumbe hatumwagi tu na kupaka, kuna wengine wanapiga mbizi mpaka kwenye damu ya nini? Na wengine na kuogelea wanaogelea humo humo ndani. Ila kuna mwimbaji aliimbaga wimbo, nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu. Kwa hiyo kumbe kuna wenzetu waga wanaogeleaga mpaka kwenye damu ya Kristo wa msalaba. Mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nikiwaambia watu sasa hivi pale kuna watu nawaona wanaenda kinyume nyume, wamevaa nguo nyekundu na nyeusi, wanaenda. Uone hapa watu watakavyoomba. Hata wasioombaga wataanza, tunakemea, tunavunja, tunabomoa. Nibadilishe mada niambie, alo, kanisa limejazwa na malaika wa Bwana na waona kila kona. Lazima kuna mtu atamnongoneza mwenzake, mwamba anatuseti, anatupanga kabisa. Yaani kabisa, I'm telling you, kuna mtu atakwambia, jamaa ameanza kutupanga hii mipango. Lakini angalia, watu wengi wamekuwa wakiamini sana kwenye uwezo wa nguvu za giza kuliko uwezo wa nguvu za kimungu. That's the big problem. Kwa sababu leo hii ukimwambia mtu mchawi anaweza kuruka na ungo, anakuelewa vizuri sana.
Lakini ukimwambia mimi Mfinanga naweza nikapotea hapa, msinione. Naona Mfinanga, acha hizo bwana, acha hizo. Lakini wamesahau Filipo aliyeyuka. Do you remember that story? Unakumbuka hiyo story? Filipo aliyeyuka. Maandiko yananiambia neno la Bwana likaenda kwa Filipo. Filipo, nenda kwenye njia inayotoka Yerusalemu, kuna mtu mmoja amekuja kuabudu Yerusalemu. Maandiko yananiambia Filipo akaenda mpaka pale. Alipofika kweli akamkuta jamaa mmoja kutoka Kush, Ethiopia leo. Anasoma, yuko kwenye gari lake anasukumwa. Magari kipindi kile magari ya kifahari, kunakuwa kuna mnyama mbele huko anakuwa analivuta afu unakaa kwa nyuma. Anasoma kwa nguvu. Anasoma, anasoma. Filipo akamsogelea karibu akamwambia, "He, unachokisoma unakielewa?" Akasema hapana, nachokisoma sikielewi. Akamuelewesha. Of course alikuwa anasoma chuo cha Nabii Isaya. Alikuwa anazungumza habari za kufa na kufufuka kwake, Isaya sura 54. Kwa hiyo akamuelewesha. Yule mtu alivyoelewa akafurahi, akamwambia nini yanipasa kufanya? Filipo akamwambia unatakiwa ubatizwe. Akaangalia kushoto, akaangalia kulia, akaona maji, akasema sasa tusicheleweshe. Sasa hivi maji yale pale, twende ukanibatize. Yule jamaa akaenda akaingizwa kwenye maji akabatizwa. Filipo alivyomaliza kumbatiza, maandiko yanasema yule jamaa anafurahia, anageuka kushoto, amwambie Filipo labda ampe hata na sadaka, kwamba sadaka yangu ya ubatizo hii hapa. Biblia inasema naye Filipo akapotea, yani aliyeyuka. Angalia hata amina yako ni ndogo, kwa sababu kuna namna unaingia na kutoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umesahau habari za Elia. Biblia inatuambia Elia amelala chini ya mretemu, anaamka anakuta mkate uliookwa. Hakuna bekari, hakuna jiko, hakuna chochote. Mkate uliookwa huko hapo, mkate wa moto wa moto jangwani. Nimemwombeaga mtu mmoja alikuwa na shida fulani, nikamwombea, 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 nikamwombea. Na mimi na watumishi wa Mungu akikuombea kama cheche za mate hazijakurukia bado hujaombewa. Utoke mkavu. Kwa hiyo niliomba, niliomba, niliomba mpaka na mvua ya baraka ikamnyeshea. Na nimeomba kwa moyo sana. Katoka hapo nje, nikawa nimeenda kuna mafundi mitambo kama pale, nilikuwa nimeacha simu yangu. Sasa namsikiliza wenzake wanamwambia, vipi mtumishi amekuombea unajisikiaje? Kwa masikio yangu, bwana ndio hivyo. Kaniwekea wekea mikono kaomba omba, hata sielewi, yani sijui kwamba itakuwaje, itakuwaje. Tuliendaga umesheni na wanafunzi wa Muhas nani Muhimbili na wanafunzi wa FM sehemu moja panaitwa Dutwa. Tulienda kuhubiri mkutano wa Injili. Tukafika kule tukawa tunafanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tukafika mahali tukakutana na mgonjwa fulani, yuko very serious, very serious. Alikuwa anaumwa sana yule mama. Kwa hiyo tukafika pale, watumishi wakaanza kuhubiri. Oh, tunatangaza uzima kama ilivyoandikwa, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona, ametusamea maovu yetu yote. Tukaimba na nyimbo pale za rohoni, tukamtia moyo, tia moyo, ombea, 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 ombea. Tukamuongoza na sala ya toba, akaokoka. Oh, tazama ni furaha kubwa kiasi gani watumishi hao, ni furaha kubwa kiasi gani mtu akiokoka. Oh, mbingu wakaongea kila aina ya mistari. Mimi nikaenda nikamalizia, Bwana Yesu tunakushukuru kwa sababu tumeomba na tunaamini, amen. Na nakumbuka ndio ilikuwa nyumba ya mwisho, kwa hiyo tunarudi kambini. Tunarudi kambini. Tumetoka nje tu ya ile nyumba ya yule mama. Tumetembea kama hatua 10, 15. Watu wa Muhimbili, madaktari na mafamasisti wakaanza. Unajua kaka Mfinanga, yule mama akitoboa kesho hatujui. Wanasema yule mama akitoboa kesho hawezi kutoboa. Nikawaambia kwa nini? Wanaambia mtumishi, ule ugonjwa si ndo tumesoma semester iliyopita. Mtu akifikisha stage ile aponi. Fikiria ni watu ambao tumetoka nao kupiga nini? Fire. Halo. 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 Unajua kwa nini nazungumza mambo haya yote? Najaribu kukutengenezea taswira kwamba kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho ni amina na kweli, usije ukajua ni mazingaombwe.
Haya yote ninazungumza ujue kwamba kinachoendelea kwenye ulimwengu wa ndoto ni amina na kweli. Sio mazingaombwe, sio vitu vya kufikirika. Sio mambo ya kufikirika fikirika, ni mambo ambayo yapo. Siwasimulia hapa last week nikamwambia kuna mtu aliota anachomwa sindano mkono wake wa kushoto, na akaamka asubuhi akaikuta alama ya sindano kwenye ndoto. Kaota anachomwa sindano, akaamka asubuhi akakuta amechomwa hapo, alama ya sindano imebaki hapo. As I'm speaking to you, mkono wake wa kushoto ni kama umeparalyze. Lakini ananiambia mtumishi, hii shida ilianzia wapi? Kwenye ndoto. Sasa mimi labda nizungumze maneno haya, na leo ninahubiri ufupi tu, naenda narudi. Nizungumze maneno haya. Mwili uliouvaa usije ukakudanganya, wewe ni kiumbe cha kiroho. Kuna watu mmeniangalia kama nyanya mbichi. Narudia tena, mwili uliouvaa usije ukakudanganya, wewe ni kiumbe cha nini? Cha kiroho. Maana yake kinachoendelea kwenye ulimwengu wa ndoto hiko usipokuwa nacho makini kitatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama, soon or later, kama sio sasa baadaye. Na kikitokea hiyo ndoto lazima utaikumbuka kwamba uliwahi kuota. So hutakiwi kuichukulia poa, wala hutakiwi kuichukulia kawaida ndoto yoyote yoyote. Kama ni kwa kupata tafsiri, muombe Mungu. Kama ni ya kukataa mabaya, kataa. Na usikatae kikawaida kawaida. Na watu wanajificha kwenye huu mzigo. Nilivyoamka nilikataa kataa. Yaani wewe umeamka, ndoto umeota zaidi ya dakika 5 6, alafu unaomba maombi ya dakika 1, baba nafuta, baba nakataa, baba naharibu, baba haya yaniache, yaniachie katika jina la Yesu. Amen. Ndoto umeota dakika 6, dakika 5. Alafu you take it easy, yani unaiombea tu. Na nyingine zinawasumbuaga watu, zinawakosesha watu amani. Lakini bado mtu anatembea barabarani, anacheka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema Baba katika jina la Yesu. Ongeza sauti yako, sema Baba katika jina la Yesu. Najua jirani yako asemi haya maneno, sema Baba katika jina la Yesu. Kuanzia leo sitadharau ndoto yoyote. Mimi nina daftari langu naandika ndoto, hata hiyo ya kijinga kijinga naandika chini. Hata hiyo ya ajabu ajabu I put it down, naiweka chini. Juzi nafundisha nikaenda kutafuta daftari langu la ndoto la 2018. Nikaangalia na kuangalia na kuangalia, nikaona kuna vitu kabisa unaona nilikuwa naota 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 na vimekuwa kweli. Vizuri. Vibaya nimevikataa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuanzia kesho tunaanza tafsiri za ndoto. Kuanzia kesho tunaanza kutafsiri ndoto kibiblia, alafu na kuomba kwa ajili ya ndoto ambayo yamkini kwenye hizo zinazotafsiriwa ya kwako mojawapo inaweza ikawepo. Kwa hiyo kuanzia kesho tunaanza kutafsiri ndoto za watu wanaota wako shuleni, wako vyuo, wako sijui sekondari, wako sijui vijijini kwao walipotoka, wako kwenye nyumba walizokuwa wanaishi zamani, siku hizi hazipo tena. Wako kwenye tu, yani mtu anaota mazingira fulani ya zamani zamani. Lakini vile vile tutatafsiri ndoto za watu wanaota wanavalishwa nguo. Wanavalishwa nguo. Umeshaolewa, unaota unavalishwa shela. La nini? Ndoa tayari unayo na mume tayari unaye. Alafu unaota unavalishwa shela. Tayari umeshaoa, unaota umevaa suti, unamvalisha mtu pete. Ni ya nini? Na tukiamka asubuhi, ndoto tu, ndoto tu. After some times tunaanza kuona athari za kwake. Na zilizo nyingi kama nilivyosema sio nzuri, ni mbaya. Kwa sababu adui ameshajua sisi tuna ignore masuala ya ndoto, ameamua kujifichia hapo. Halo. Halo. Pigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nataka nizungumze kakitu kadogo sana, kakitu kadogo sana. Alafu nataka niombe. Kakitu kadogo sana nataka nizungumze, alafu nataka niombe. Kitu ambacho nilizungumza pia juzi na jana kwenye masifu ya jioni. Nataka nizungumze Kidogo. Nimesikia mzigo ndani yangu akuzungumza ako kakitu kadogo sana. Kwa muda wako ukifika nyumbani, soma Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 10. Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 10. Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 10. Lakini vile vile soma Mwanzo 15 mstari wa 12 hadi wa 16. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 12 hadi wa 16. Alafu malizia na Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi wa 22. Kwa sababu ya muda wa kwangu mimi sitasoma, lakini nitakuambia nini vipo kwenye hivyo sehemu tatu ambazo nimezisoma. Narudia tena kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine ulikuwa hujaweza kuandika vizuri. Nimesema mstari wa kwanza ni Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 10. Alafu nikasema Mwanzo 15 mstari wa 12 hadi wa 16. Alafu nikasema Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi wa 22. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Uko tayari kwa ajili ya hiko kitu? Are you ready? Uko tayari? Uko tayari kwa ajili ya hiko kitu? Ukitafuta hizo habari zote tatu kwa pamoja, habari zote tatu kwa pamoja, utagundua ni habari zinazozungumza watu wanaota ndoto tofauti tofauti. Ya kwanza nimezungumza habari ya ndoto ya Yusufu ambazo aliota ndoto mbili. Ya pili inazungumza habari ya ndoto ya Ibrahim, yeye aliota ndoto moja. Ya tatu inazungumza ndoto ya Yakobo, yeye aliota pia ndoto moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tunaenda pamoja, nyanyua mkono wako juu namna hii. Afu mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Okay, ngoja nianze kisilas kwa sababu nimeweka Yusufu, Ibrahim alafu nimeweka Yakobo. Inabidi nianze Yakobo nije inabidi nianze Ibrahim nije Yakobo alafu nije Yusufu. Sura ya 15 Ibrahim aliota ndoto. Na alipoota ndoto, aliota ndoto ambayo inazungumzia habari ya mambo yatakayokuja kutokea kwa ajili ya uzao wa kwake. Na by that moment alikuwa hana mtoto. Alikuwa hana mtoto kwa kipindi hiko, alikuwa hana mtoto. Lakini Mungu alimpa ndoto ambayo ndani yake ilikuwa imebeba vitu vinavyohusiana na uzao wa kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu alimuonyesha habari za miaka 400 itakayokuja kutokea ndani ya taifa ambalo litatokana na yeye, ambapo kwa kipindi hiko hilo taifa kiuhalisia halikuwepo. Huyo ni Ibrahim. Lakini Yakobo kwenye Mwanzo 28, hiyo mistari niliyokutajia, na yeye anaota ndoto. Anaota ndoto akiwa hana mtoto hata mmoja. Hana mtoto hata mmoja. Hana mtoto hata mmoja. Na by the way ndo alikuwa anaenda kwa mjomba wake Laban kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Yaani ni kama anatoka kule kwetu Ugweno kwetu kule Mwaniko, ndo anaaga nyumbani kwamba jamani mimi naenda mjini Dar es Salaam kutafuta maisha. Inawezekana anatoka kule Njombe, Ludewa, Ilininda, Ilawa. Inawezekana anatoka kule Marangu, Machame, Kibosho, Bomang'ombe, ndo anaaga. Yaani ndo alikuwa anaenda kutafuta maisha. Afu akaota ndoto. Na hiyo ndoto kuna vitu ndani yake. Ukaisome vizuri. Alafu Yusufu na yeye anaoteshwa ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa unielewe mtumishi wa Bwana, watu hawa wote wanaota ndoto. Natamani nikwambie kuna ndoto ambazo watu wataota, athari za kwake hazitakuwa kwa muotaji peke yake. Athari za kwake zinaenda kwa watu wote wanaomuhusu ndani ya uzao ama ndani ya kizazi cha kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nimesema hivi, kuna kipindi mtu ataota ndoto, na ndani ya ndoto kile anachokiota kitaenda kuathiri sio tu yeye mwenyewe muotaji. Kuna ndoto unaota zinakuathiri wewe mwenyewe. Kuna ndoto unaota zinakuletea athari wewe mwenyewe Aidha ni kwa uzuri ama ni kwa ubaya. Lakini kuna ndoto unaziota, aidha iwe ni kwa uzuri ama kwa ubaya, athari za kwake zinakwenda kizazi na kizazi na kizazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa uelewe, Ibrahim aliota ndoto, na ndoto Ibrahim aliyokuwa ameiota ili affect, ilileta madhara, sio tu kwa ajili yake. By the way, Mungu anampelekea Mungu Ibrahim, anampelekea ndoto Ibrahim hata mtoto ana. Sura ya 15 Ibrahim alikuwa bado hana mtoto. Isaka alikuwa bado hajazaliwa. Lakini Mungu anampa ndoto ambayo hata Isaka kabla hajazaliwa, ile ndoto ilikuwa inaenda kuathiri maisha ya Isaka, inaenda kuathiri uzao wake wote Ibrahim. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwa sababu natamani nimalize mapema, natamani niiweke katika namna hii. Kuna watu wameota ndoto ndani ya familia. Kuna watu wameota ndoto ndani ya ukoo. Kuna watu wameota ndoto ndani ya familia, na hizo ndoto zimekuwa na athari, either in a positive way or negative, kwa namna nzuri ama mbaya, imekuwa na athari kwenye maisha, either ni ya familia, either ni ya ukoo. Kuna watu leo hii wanapambana na vile wanavyopambana navyo. Kuna watu leo hii wanaenjoy kwa vile wanavyoenjoy navyo. Ni kwa sababu kuna mtu aliwahi kuota ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisaidie kusema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu wamewahi kuota ndoto na ndoto hizo zimefanyika kuwa baraka ndani ya familia, zimefanyika kuwa baraka ndani ya alipozaliwa. Lakini kuna watu wamewahi kuota ndoto na hizo ndoto zimefanyika kuwa tanzi kwenye familia walizotoka, kwenye ukoo waliotoka. Kwa nini nakwambia maneno hayo? Angalia vizuri kabisa, Mungu anazungumza na Abraham kwenye ndoto hiyo sura 15. Anamwambia tazama uzao wa kwako, anamwambia uzao wa kwako. By that moment, kama nilivyokuambia, hana mtoto hata mmoja. Hana mtoto hata mmoja. Isaka unayemjua wewe alikuwa bado hajazaliwa. Lakini Mungu anaenda kwa Ibrahim kwenye ndoto, anamwambia uzao wa kwako utamiliki nchi, lakini kabla ya kumiliki nchi utaenda utumwani kwa muda wa miaka 400, kwa muda wa miaka 400, kwa muda wa miaka 400 utaenda utumwani. Na ukienda utumwani, baadaye nitakuja nitawatoa wakiwa wako utumwani, nitawapeleka kwenye nchi niliyokuahidia wewe, nao watatoka wakiwa na mali mengi. Sasa unielewe, ili Mungu aweze kupitisha mbaraka, ili Mungu aweze kupitisha kitu chochote ndani ya familia, moja ya njia inayoweza kutumika ni pamoja na ndoto. Kwa sababu Ibrahim alikuwa anapewa utabiri wa miaka mingi inayokuja na mingine yeye hakuwepo, lakini Mungu alimwambia naye kupitia ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mimi na wewe tujiulize, ama mimi na wewe tuwe na wakati mzuri wa kujijaji. Ni ndoto gani ambazo ndani ya familia ulionayo, ndani ya familia ulioanzisha, ndani ya familia uliotoka, kuna watu waliwahi kuota, aidha ni kwa uzuri, aidha ni kwa ubaya, na imeweza kuathiri maisha ya kwako. Na kama nilivyosema, ndoto nyingi watu wanazoota zimebeba vitu ambavyo si vizuri. Mimi nina uhakika kwa sababu neno la Mungu halidanganyi na hajawahi kusema uongo. Kuna vitu ambavyo watu leo hii wanapambana, lakini chanzo cha mapambano waliokuwa nayo vilianzia kwenye ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu leo hii wanapambana na vitu fulani fulani. Najua kuna mtu mmoja tunamhubiria humu ndani. I know that. Kuna mtu mmoja, inawezekana watu hapa wote, kuna mtu mmoja tu, kwa sababu Mungu aliuangusha ukuta wa Yeriko, ukuta wenye gharama kubwa duniani kwa ajili ya Rahabu peke yake. Kwa hiyo ninajua kuna mtu mmoja ninamhubiria, na kupitia neno hili lazima akatoke na akafunguliwe tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninarudia tena, kuna mtu mmoja tu ndiye ambaye ninamtafuta asubuhi ya leo. Inawezekana Mungu ameniamsha huko aliponiamsha na kunileta kwenye madhabahu hii kwa sababu ya mwanamama mmoja, kwa sababu ya mwanababa mmoja, kwa sababu ya binti mmoja. Na hili neno linapomfikia ninajua atakombolewa, na hili neno linapomfikia ninajua atatoka mahali fulani na kwenda mahali fulani. Na kama ninazungumza na wewe, nisaidie kusema amen, alafu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere, alafu ongeza makofi mengi mengi na vigeregere kwa ajili ya Bwana. Ninazungumza na mtu mmoja mahali hapa ya kwamba kuna ndoto ambazo uliwahi kuota, kuna ndoto ambazo mwanafamilia wa kwenu aliwahi kuota hizo ndoto, na kupitia hizo ndoto unakuta familia nzima ama ukoo mzima unaingia kwenye kitanzi, unaingia kwenye tabu, unaingia kwenye shida. Lakini shida ilianzia wapi? Kwenye ndoto. Can you imagine a person, mtu anaota kuhusiana na utumwa, Kwamba uzao wako utaenda utumwani muda wa miaka 400. Ni ndoto, ni swala la ndoto. Anakufa, anaondoka, kwa sababu wanaofuatilia Biblia wanajua Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Isaka akamzaa Esau pamoja na Yakobo. Tunaelewa kabisa Yakobo ndo akawa akachukua ile haki ya uzaliwa wa kwanza, sio kwa maana ya kuzaliwa, lakini aliuziwa haki ya uzaliwa wa kwanza. Na wanaosoma Biblia wataelewa ya kwamba Yakobo alikuwa na watoto, alikuwa na wake wawili, alikuwa na mke anaitwa Lea, alikuwa na mke anaitwa Raheli. Lakini wanaelewa kwamba Yakobo na yeye alirithi vya kurithi kutoka kwa babu yake na baba yake, kwa sababu na yeye alitembea na wajakazi, na Waswahili wanasema vya kurithi waga vinazidi. Hakutembea na mjakazi mmoja, alitembea na Bilha, alitembea na Zilpa, ambao walikuwa ni vijakazi wa Lea na Raheli. Na kutokea kwenye hao wake wawili na hao wajakazi wawili anapata watoto 12 ambao ndo tunaliita taifa la Israeli, yani wana wa Israeli. Tunapowaita wana wa Israeli manake ni watoto waliotoka kwenye viuno vya Yakobo kwa hao wanawake wawili wa ndoa na vijakazi wawili, ndivyo maandiko yanavyoniambia. Sasa utaelewa Ibrahim hayupo, lakini kinachotokea tayari kilishaanza kwenye ndoto. Maana yake kama alikuwa na uwezo wa kuzuia kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kitokee, ambacho alikiona kwenye ndoto, alikuwa na uwezo wa kukizuia. Alikuwa na uwezo wa kukataa kwamba kuna hili naliona si zuri kwa ajili ya ukoo wa kwangu, kuna hili naliona si uzuri kwa ajili ya familia ya kwangu, kuna hili naliona sio zuri kwa ajili ya hiki. Angeweza kukataa, lakini alikubali kwamba let it be happen, acha itokee. Na kweli unaona everything begin, kila kitu kinaanzia kupitia ndoto. Familia inaingia kwenye shida kupitia ndoto. Yusufu anaota habari, humo kwenye hiyo mistari ninakupa. Yusufu anaota kwa habari ya nyota 11 pamoja na jua na mwezi. Jua na mwezi ni babake na mamake, nyota 11 ni wale ndugu zake 11 kwa sababu wamezaliwa 12. Anaota wanamsujudia, na anachokiota ndicho kinachokuja kutokea na kinawafanya wanaenda mpaka utumwani. Tafsiri yake ni nini? Ukisahau ndoto ambayo Mungu amekupa, huwezi kujua hiyo ndoto inaweza ikawa imebeba mustakabali wa maisha ya familia ya kwako, imebeba mustakabali wa watoto wa kwako, umebeba mustakabali wa maisha ya kwako kwa ujumla. Kwa hiyo ukiidharau ndoto, katika tafsiri nyingine, hujui wewe peke yako, unaua mpaka na uzao wa kwako, unaua mpaka watu wa nyumbani wa kwako. Lakini asubuhi ya leo, moja ya ombi ambalo natamani tukaliombe kama familia, na ninajua tulio wengi tumekuja kifamilia, kama familia tutamwambia Bwana, ndoto yoyote iliyopita katikati ya familia ambayo imebeba vitu vya maangamizo tunaikataa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ningepata watakatifu wa Bwana wachache ambao wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Sijajua kama wako hao watu humu ndani wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Ongeza vigeregere vingi kwa ajili ya Kristo Yesu Mwokozi. Ongeza vigeregere vyako vingi kwa ajili ya Kristo Yesu Mwokozi. Ndo ombi ambalo nataka kuomba, ndo ombi ambalo ninatamani tukasimame sasa hivi kuomba, kwa sababu kuna watu leo hii wanapambana, lakini ni kwa sababu kuna watu waliota ndoto, na mimi ninaiita ni ndoto ya kifamilia, ndoto ambayo haikuwa na madhara kwake peke yake, lakini ilienda kwa watoto wa kwake, ikaenda kwa watoto wa watoto wa kwake, ikaenda kwa watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa kwake. Unaona kuna series of event, kuna mfuatano wa matukio ambayo yanatokea ndani ya kifamilia, lakini ukiangalia shida ilianzia kwenye ndoto. Lakini nimekuja kuwatangazia mabibi na mabwana ambao mmeweza kuja asubuhi ya leo kanisani hapa ya kwamba ukombozi upo. Hatuzungumzi hivi ili uogope, hatuzungumzi hivi ili tukutie hofu, hatuzungumzi hivi ili tukutie mashaka, lakini tunazungumza hivi ujue ya kwamba tunayo damu ya mkombozi Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya kwako. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa. Kipindi naenda kumalizia somo langu hili na nikaomba pamoja na wewe mahali hapa, nimekuja kukutangazia, haijalishi ndoto uliota lini, haijalishi aliota amekufa au yupo, lakini tunalo suluhisho, lakini ukombozi tunao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na mimi asubuhi ya leo ngoja nitangaze, kwa sababu yeye alitangaza ameisha, na mimi nitangaze kwa ajili ya kwako. Acha ukombozi ukapatikane ndani ya familia ya kwako, acha ukombozi ukapatikane ndani ya ndoa ya kwako, acha ukombozi ukapatikane kwenye kila unaolifanya na kulitenda na kuliwaza na kuliendea. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wanaopokea mahali hapa, sijajua kama wako wajoli wa Jehova wanaopokea mahali hapa, sijajua kama wako wanafamilia wanaopokea mahali hapa. Na kama nilivyokuambia, wako watu ambao Bwana amewakusudia kupokea neno hili, na kama hili neno ni la kwako, pokea Jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sijapata bado watakatifu wa Bwana wanaopokea mahali hapa. Alalalala. Sijapata bado watakatifu wa Bwana ambao wanapokea mahali hapa. Tunatangaza msamaha kwa damu ya Yesu. Tunatangaza ukombozi kwa damu ya Yesu. Watoto wa kwako wakakombolewe. Sijapata bado watakatifu wa Bwana mahali hapa. Watoto wa kwako wakakombolewe, nyumba yako ikakombolewe, familia yako ikakombolewe, uzao wa kwako ukakombolewe. Sijapata wanafamilia bado, bado sijapata wanafamilia mahali hapa. Acha familia ya kwako ikakombolewe, acha kilicho cha kwako kikakombolewe. Aya. Wako wapi hapa watakatifu wa Bwana wanaosema kombolewa, kombolewa, kombolewa? Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, familia yangu inakombolewa leo, familia yangu inakombolewa leo, familia yangu inakombolewa leo. Geukia jirani yako, mwambie jirani, familia yangu inakombolewa. Wale wanaosema familia zetu zinakombolewa, nisikie makofi, nisikie vigelegele, nisikie shangwe. Aya. Wale wanaosema familia zinakombolewa, na mimi ninakuombea familia yako ikakombolewe, watoto wa kwako wakakombolewe, mume wa kwako akakombolewe. Haleluya! Geukia jirani yako, mwambie jirani, familia yangu inakombolewa. Mwambie familia yangu inakombolewa. Mwambie watoto wangu wanakombolewa. Ukiona amekaa kimya, zungumza na nafsi yako. Ukiona amekaa kimya, zungumza na roho yako. Mwambie kuna mahali ninaenda, familia yangu inakombolewa. Ikiwezekana tafuta watu watatu wanne, mwambie familia yangu inakombolewa, familia yangu inakombolewa. Tafuta watu wawili watatu, mwambie familia yangu inakombolewa. Sijaona bado watakatifu wa Bwana wanaosema familia zetu zinakombolewa, familia zetu zinakombolewa, familia zetu zinakombolewa. Wakina mama, watoto wetu wanakombolewa. Wakina mama, watoto wetu wanakombolewa. Wakina mama, watoto wetu wanakombolewa. Aya. Haleluya! Ngoja niwashe wa baba, ngoja niongee na wakina mama. Wakina mama, hatukuzaa ili tuje watoto waende kuzimu. Tulizaa ili watoto waende kumuona Yesu wa msalaba. Sijajua kama wako wakina mama, sijajua kama wakina mama wako mahali hapa. Wakina mama, hatukuzaa ili watoto waende kuzimu, tulizaa ili watoto wamuone Yesu mawinguni. Tunatangaza ukombozi kwa ajili ya watoto wetu. Tunatangaza ukombozi kwa ajili ya wana wa wana wetu. Tunatangaza ukombozi kwa ajili ya vitu vyetu. Aya. Haleluya! Unielewe. La sopaya makoza, unielewe. Sikiliza, mgeukie yako, mwambie jirani by hooks, mwambie by cooks, mwambie jua liwake, mvua inyeshe, uzao wa kwangu, watoto wa kwangu hawatapotea, hawatapotea, hawatapotea. Nimesema hawatapotea. Kuna wamama bado hawajanielewa mahali hapa. Kuna wamama bado hawajanielewa mahali hapa. Nimekuja kukwambia ya kwamba uzao wa kwako hautapotea. Nimekuja kukwambia ya kwamba watoto wa kwako hawatapotea. Nimekuja kukwambia chochote kinachohusu uzao wa tumbo wako hakitapotea. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kala Masaya. Kombo lewa la Mosaya na kombole eka Masaya. Ombolewa eka masonta la masoya. Oh, mimi imba kombolewa. Nisikie sauti yako mtu wa Mbezi Luis. Na kombo andarabozaka mayanto sola makaya bakoja. Kombolewa, kombolewa. Simama kwa miguu yako.
Mimi mwana wako kweli, kombolewa. Sopakayanta lobakanta labakando robosa obababababa jakaya loko santa labosa kombolewa, kombolewa. Hey, come on. Hey, hey. Twende. Nyanyua mikono yako juu. Imba kombolewa, kombolewa na kombolewa. Santo mayanta sontala makoja shikamaya kombolewa. Imba kombolewa. Twende. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Sema kombolewa, kombolewa, mimi nakombolewa. Kandarabojaka sontalabakanto sintalama kombolewa, kombolewa korabajaka mayanta. Kukombolewa na furahi. Kukombolewa, tuimbe wote. Furaha kuliko obakasaya mantolobo kulionyesha kando robo zakaya ikamayanta imekuwa. Sema kukombolewa na furahi kuliko anionyesha, lionyesha pendo la imekuwa, imekuwa, imekuwa. Ima kombo zoka mayanta sontalabakaya ima na kombo na kombo na kombo na kombo kombolewa. Imba kombolewa, imba kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake. Zoka mayanta zikamayanto imba kombo, kombolewa,
Kombolewa damu ya Yesu,
kombolewa. Yekabayanta sontala makoja marobobobo zakaya.
Mimi mwana wake kweli.
Kama umekaa na mke wa kwako, mume wa kwako, watoto wa kwako, shikaneni mikono. We need to pray for family prayer. Kama umekaa na mume wa kwako, mke wa kwako, ama uko na watoto wa kwako hapo ulipoketi, make sure unashikana mikono. Unashikana mikono as a family. Natamani tukaombe maombi ya kifamilia ili ndoto ambazo zinaweza zikaachiliwa na zikaleta madhara ndani ya family, kama tulivyoona kwa Ibrahim, kama tulivyoona kwa Yusufu, kama tulivyoona kwa Yakobo, zisiwe na nafasi kwenye familia za kwetu. Ninatamani utamke maneno haya kwa nguvu. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Ongeza sauti yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako asubuhi hii nyingine tena, nikiomba kwa ajili ya kila ndoto ambayo imebeba madhara mabaya kwa ajili ya kwangu, lakini Bwana Yesu, inaweza ikaenda kwa ajili ya familia, inaenda ikaenda kwa ajili ya ukoo. Ninasimama sasa kwa damu ya mwana kondoo, ninasimama sasa kwa damu ya Yesu, nikitangaza wokovu, nikitangaza uzima, nikitangaza uweza, nikitangaza nguvu kwa jina la Yesu. Sikia sauti yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ongeza sauti yako, ongeza sauti. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakataa, tunakataa kila madhara yaliyoachiliwa kupitia ndoto, na hayo madhara yanataka kufikia familia, Yale yaliyo mabaya tunayakataa, tunayakataa. Magonjwa tunakataa, magonjwa tunakataa, umasikini tunakataa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, kila kilicho kizuri kilichootwa kwenye ndoto ndani ya familia ya kwetu, acha kikatokee. Kila lililo zuri, kila lenye kupendeza likatokee, likatokee. Tunakiri leo, acha likatokee, acha likatokee. Afya ikatokee, uchumi ukatokee, kazi zikatokee, ajira zikatokee, mafanikio yakatokee, kuinuliwa kukatokee, baraka zikatokee, zikatokee. Kila kilicho kizuri, kila cha kupendeza, kila cha kufurahisha kikatokee kwa watoto wangu, kikatokee kwa mume wangu, kikatokee kwa mke wangu, kikatokee kwa baba na mama, kikatokee kwa watoto, kikatokee. Loma sakanda rabosia. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mimi ni mtumwa nisiyekuwa na faida, ya kwamba nimeliangusha neno lako kwenye mioyo ya watoto wako. Utukufu, heshima, adhama, uweza na nguvu vina wewe. Lakini zaidi sana, Bwana wangu na Mungu wangu, mbegu hii iliyoanguka acha ikazae, acha ikamee. Haya Bwana ulioachilia asubuhi ya leo yakabadilishe afya ya mtu, yakabadilishe uchumi wa mtu, yakabadilishe mambo yahusianayo na mtu mmoja. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ambayo kwayo asubuhi ya leo tunaimba tumekombolewa na tumefanyika kuwa wana wako, kwa sababu neno la msalaba kwa wao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu tena iokoayo. Kombolewa, kombo, mimi nakombolewa, kombo, oh. Chukua sasa sadaka yako ya fungu la 10 na sadaka za shukrani ya mwezi. Chukua sasa sadaka yako ya fungu la 10 niweze kuiombea mahali hapa. Sadaka yako ya shukrani ya mwezi, kanda la bojanta la bozia. Chukua sasa sadaka yako ya fungu la 10 na sadaka yako ya shukrani ya mwezi. Unawezekana ulizaliwa mwezi huu uliopita na unatamani kumshukuru Mungu kwa sadaka yako ya mwezi, ya shukrani ya mwezi pamoja na fungu la 10. Kisha kuichukua sadaka yako, simama niiombee. Tuko chini ya upako mkubwa sana, na kama Baba alivyosema, sadaka ni agano lako binafsi na Mungu. Emsema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Toa sauti, toa sauti, toa sauti. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba mbele zako, ninatamka maneno mbele ya madhabahu ya kwako. Asante kwa ajili ya neema hii ulionipa ya kusogea madhabahuni pako kwa njia ya sadaka, kwa njia ya sadaka, sehemu ya 10 ya kila ulichonibarikia, na shukrani kwenye mambo mengi ambayo umetenda kwa ajili ya kwangu. Bwana Yesu, ukaonekane wewe, ukadhihirike wewe, ukaonekane wewe, ukadhihirike wewe. Subiri nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu na mama huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya binti huyu na kijana huyu. Ninashukuru kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana wa mabwana wameshika sadaka za kwao, yaani fungu la 10 na sadaka zao za shukrani ya mwezi, Mungu wangu na Baba yangu wa milele. Maandiko yako wazi kabisa, ambaye anayeleta fungu la 10 maana yake anakuomba uwe mbia pamoja naye, anakuomba uwe partnership, anauliza juu ya ufadhili wa wewe kumfadhili kwenye hilo eneo fungu la 10 lilipotoka. Inawezekana ni kwa ajili ya kazi ya kwake, Inawezekana ni kwa ajili ya kilimo cha kwake, inawezekana ni kwa ajili ya biashara ya kwake, inawezekana ni kwa ajili ya vile anavyovifanya. Nami ninasimama saa hii na muda kama huu Bwana, nikitamka kila baraka iliyotamkwa kwa ajili ya fungu la kumi. Baraka ya kwanza ya fungu la kumi, ulisema utayaachilia magonjwa uliyoyaachilia Misri. Kwa hiyo mtu akitoa fungu la kumi, uzima na afya unakuwa sehemu ya maisha ya kwake. Baba, ninakataa kupitia hiyo sadaka yake, ninakataa kila magonjwa ya kuambukizwa na yasiyokuwa ya kuambukizwa, ya kurithi na yasiyokuwa ya kurithi. Ninakataa Bwana Yesu kila magonjwa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo sadaka ya kwake acha ikanene, acha ikazungumze. Lakini maandiko yanasema anayetoa sehemu ya fungu la kumi ataweka vitu kwenye mifuko iliyotoboka. Maana yake Bwana kama ametoa sehemu ya 10, maana yake sehemu ya 90 imebaki. Bwana ukailinda hiyo sehemu ya 90. Tunamkemea kila alaye. Inawezekana magonjwa yanakula, tunayakemea. Inawezekana madhaifu yanakula, tunayakemea. Shida, adha, mikosi na kila mabalaa tunayakemea kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini atoaye fungu la kumi, Mungu umeahidi utaachilia ulinzi juu yake. Natamka ulinzi kwa ajili ya biashara yake, natamka ulinzi kwa ajili ya kazi ya kwake, natamka ulinzi kwa ajili ya ndoa ya kwake, natamka ulinzi kwa ajili ya watoto wa kwake, natamka ulinzi kwa ajili ya kila alichokuwa nacho. Zopa kayanta zinda rabakanta rabosa, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, na wale waliosogea na shukrani ya mwezi, waliosogea na sadaka mbalimbali ambazo nyingine Bwana sitazitaja, lakini inawezekana kipindi na ubiri amepata msukumo wa kutoa sadaka. Baba, ninatamka mbaraka wa kwako, neema ya kwako, na nguvu za kwako, na uwezo wa kwako, na mamlaka ya kwako ikaonekane Bwana. Watoto wako wanapotoka walipoketi na kuipandia madhabahu yako, wanapokuja kuipandia madhabahu ya kwako, mkono wako Bwana ukaonekane. Maana hakuna mtu ambaye alikuja kwenye mlima wa Bwana akabaki kama alivyo. Huu ni mlima wa matumaini. Wakipanda hawana matumaini, wapate matumaini. Wakipanda hawana faraja, wapate faraja. Wakipanda hawana amani, wapate amani. Kwa jina la Yesu. Pasamantaria ripo kontaria rikao pakandaria joko bakanda. Baba, wajaze watoto wa kwako kwa nguvu za kwako na uwezo wa kwako. La sokaya bagoza. Saa hii watoto wako wanapoisogelea madhabahu ya kwako, Mungu kaonekane, Mungu kadhihirike kwa ajili ya kwao. Solamakoza mayanta. Mungu kaonekane na kudhihirika kwa ajili ya kwao wanapoipandia madhabahu yako. Losa kanta labosa. Tunakataa madeni, tunakataa kila chochote kile kilichosogea kwenye maisha yako. Wabariki wao, watakabali wao na sadaka ya kwao. Praise team, karibuni. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Praise team, karibuni. Na wakati huo tutakuwa tunaipandia madhabahu kwa ajili ya kutoa sadaka za kwetu.
Tunaomba uwepo wako uende nasi. Tunaomba uwepo wako.
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu.
Wakati praise wana mwabudu Mungu, njoo tu na sadaka yako taratibu. Tukiimba wimbo huu, tutavua mapambo yetu na vitu vyote vya thamani kwetu. Tunaomba uwepo wako Bwana uende nasi. Tafadhali wazee muongoze, na kama hujapewa bahasha, umeshika sadaka yako mkononi, hakikisha unaiweka kwenye bahasha. Narudia, kuna ajenda hapo, hakikisha unaiweka kwenye bahasha, usiilete uchi. Tafadhali msaidieni atoke hapo ili tuweze kuendelea. Usishangae, wewe endelea na ya kwako, huyo anahudumiwa kivyake. Karibu tafadhali. Kama hujapata bahasha, nyosha mkono wako. Nyosha tu wakupe bahasha. Kuna watu wanahitaji bahasha huku zaidi. Wazee wa kanisa, kuna watu wanahitaji bahasha huku.
Tutakase, utembee si tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana, ewe Bwana wa majeshi, Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, twahitaji peke yetu.
Hatuwezi nasi tuwatua
Tuwatua
wa shingo ngumu utusamehe,
tusamehe,
hatufai mbele zako,
hatufai